Kushukuru. Mimi nataka kuuliza tu, hawa wagombea wetu wataoneshwa kwenye vyombo vya habari live ili wananchi wetu wapate kuona? Ni hilo tu mheshimiwa.
Swali hilo nilijibu moja kwa moja. Kwanza kwa kuwatambulisha wageni maalum tulionao leo, mabinti zetu kutoka Msalato Girls. Naomba msimame hapo mlipo. Karibuni sana sana sana. Hawa ni mabinti walio kwenye shule ya watoto wenye vipaji maalum iliyoko hapa hapa Dodoma. Kwa hiyo mjue tu sio kwamba tuko live na ambayo nawathibitisha kwamba tuko live, Watanzania wanawaona, lakini pia watoto wetu wapo wanawaona na wangependa kujifunza kutoka kwenu. Mheshimiwa Jako, nimekujibu, tuendelee.
Chama cha CUF kipo kwenye mgogoro wa uongozi na swala hili liko mahakamani. Laiti kesho mahakama itaamua kwamba Lipumba si tena mwenyekiti na ameleta wagombea ambaye leo tunakwenda kuchagua kuwa wabunge wa Afrika Mashariki, hatuoni kwamba chama cha CUF kitakuwa hakijatendewa haki, kwa sababu atakuwa mgombea aliyepitishwa atakuwa amepitishwa na mamlaka ambayo sio halali ndani ya chama. Naomba mwongozo wako.
Muda huko upande wetu, lakini kabla hujakaa, je, mahakama ikiamua kwamba wale walioletwa upande wa Maalim Seif hawana haki? Kwa hiyo hoja yako ni kwamba, kwa hiyo hoja yako unapotoa hoja hapa ni mahali pa watu wazima, nimesema nchi nzima inatuangalia. Wewe unatoa mfano wa wenzio, mahakama hiyo ikiamua vinginevyo. Kwa hiyo niacheni mambo ya mahakama, tuiachie mahakama. Hapa hatujadili ruzuku wala kitu gani, mambo ya bunge mwachieni spika.
Katika kiti alichosema kimoja kinachogombewa na chama cha wananchi CUF, amesema wameteuliwa wagombea wanne. Mheshimiwa Spika, uteuzi huu wa wagombea wanne ni kinyume cha kanuni ambayo nimeitaja. Kwa uteuzi huu kwa kwenda kinyume cha kanuni ni uteuzi batili. Kwa hiyo uchaguzi wa wabunge wa wagombea kwa upande wa kundi hili la CUF usifanyike kwa sababu uteuzi uliowasilishwa hapa ni uteuzi batili, ili mchakato wa uteuzi urudi ukafanyike upya kwa sababu umekwenda kinyume cha kanuni ambayo nimeitaja. Mheshimiwa Spika, naomba jambo hili lifanyike.
Spika, ndio mwisho wa maneno, tunaendelea.
Spika, ni mwisho wa maneno katika jambo ambalo kanuni halijaelekeza.
Mheshimiwa Mnyika, nimeshatoa ruling, uliniomba mwongozo.
Spika, ni mwisho wa maneno kwenye jambo ambalo kanuni haijaelekeza, sio jambo ambalo kanuni imeelekeza.
Mheshimiwa Mnyika, kaa chini, nimeshatoa ruling. Mheshimiwa Mnyika, kaa chini, nimeshatoa ruling. Narudia tena, Mheshimiwa Mnyika, kaa chini, ruling yangu nimeshaitoa. Taratibu za kanuni zinakuonyesha kama unapingana na spika utaratibu gani utachukua, sio kunibishia hapa.
Mimi ni miongoni mwa wajumbe waliokata rufaa kuyapinga majina ya wagombea kupitia chama chetu cha CUF, Habibu Mohamed Mnyaa, Thomas Malima, Sonia Magogo, na nikapeleka barua yangu kwa msimamizi wa uchaguzi. Na barua yake napenda nisome kwa maslahi ya bunge zima. Katani A Katani, sanduku la barua 941 Dodoma, yahusu pingamizi la uteuzi wa Bwana Mohamed Habibu Mnyaa, Bwana Thomas DC Malima.
Mheshimiwa Katani, barua yako imefutwa.
Mimi nimeandika na hii nimejibiwa kwa maandishi.
Kama hujapata iliyofuta na kutaarifu rasmi kwamba imefutwa na utaipata baada ya muda si mrefu.
Nimalize kusoma Mheshimiwa Spika.
Tunaendelea na Mheshimiwa Dr.
Taarifa mwenyekiti, taarifa mwenyekiti.
Hamisi Kigwangalla.
Ni mambo ya kipumbavu hapo.
Asante Mheshimiwa Spika.
Tunawasiliana kwa maandishi tu.
Tunawasiliana kwa maandishi. Hiyo barua iko wapi?
Kwa maandishi tunajibu kwa maandishi.
Barua iko wapi?
Mheshimiwa Halima, utakuwa mfano mbaya kwa watoto. Mbele ya watoto hatufanyagi mambo haya.
Fanya aibu, mnaleta vitu vya aibu.
Mheshimiwa Spika,
Waheshimiwa wabunge, mimi ninachowashangaeni sijui ni kwa nini mnaona raha mnapoongea nyinyi, wenzenu wanawasikiliza, mwenzenu anapojibu swala kazi yenu ni kuzomea. Mimi nafikiri we have to grow up kabisa kabisa. Watu wazima husikilizana, hata kama unachokisikia hukipendi unasikiliza, vinginevyo kwa nini mnauliza? Si mnyamaze basi tuendelee. Kwa hiyo mumsikilize katibu.
Mheshimiwa Spika.